A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli tuko hapa katika kuyazungumza mambo ambayo yamekuwa kwa hivi sasa ni gumzo katika mji au katika nchi. Na moja katika mambo hayo ni kutenguliwa kwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni Alhad Mussa Salum. Kutenguliwa kwake kumeleta maneno mengi, kila mtu anazungumza neno lake. Kwa kweli alichokifanya Samahatu Mufti, Mheshimiwa Mufti, alichokifanya ni kitu kikubwa sana, kuweza kumweka pembeni kidogo shekhe huyu wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu akatuwekea shekhe mwingine Walid ibn Sheikh Alhadi. Kafanya jambo kubwa sana Mufti, anastahiki kupongezwa kwa sababu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na makosa mengi, achilia mbali makosa ya kibinadamu. Binadamu kama binadamu, kuna makosa ya kawaida ambayo hayaepukiki. Mtu anaweza kujistukia kesha kosea tu bila kukusudia, lakini kuna makosa alikuwa akiyafanya Alhadi ya wazi wazi kabisa, tena kama ya makusudi, au tunaweza kusema ni ya makusudi hasa. Kwa hiyo shekhe kamstahimilia sana, ndio inavyotakiwa, manake mufti ni kama mzazi. Kwa hiyo watoto wakikosea kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, mara ya tatu, unatakiwa uwastahimilie we ukiwa kama mzazi. Kwa hiyo mufti kastahimili kama mzazi, lakini sasa imebidi amweke pembeni, atuwekee shekhe mwingine. Mwenyezi Mungu na yeye amtie nguvu, amnusuru na mabalaa hayo. Huyu Walid ibn Sheikh Alhadi, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini kwa kweli Alhad Mussa Salum alikuwa anakosea makosa mengine ya makusudi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mufti juu ya hili, kuweza kumweka pembeni na kutuwekea Sheikh Walid. Na vile vile kuhusu sakata la ndoa ya Dr. Mwaka ambayo ndio chimbuko lenyewe la hayo yote. Si kwamba alikuwa hajui yeye Alhadi kwamba yule Sheikh Chizenga kuwa anachokizungumza ndicho alichoagizwa na Mufti, si kwamba alikuwa hajui, kafanya jeuri ya wazi wazi, na hii ndio iliyopelekea baraza la kamati kuu ya ulama taifa imweke pembeni, kwa sababu kafanya jeuri ya waziwazi. Mwenyezi Mungu amsamehe, na kwa sababu bado ni mtu wetu yeye, Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi na amsamehe, na pengine anaweza akajirekebisha, basi hakuna tatizo kuhusu kwa Mufti hakuna tatizo, wala kwa Sheikh Chizenga hakuna tatizo, wala kwa wazee wote wa Bakwata hakuna tatizo, kama atajirekebisha na kama atajuta Akaacha mambo yale alokuwa nayo, basi wanaweza wakamtazama kwa jicho la huruma viongozi wakuu wa Bakwata.
Hizi taarifa za kusema alikuwa anaingilia majukumu sio ya kwake, unazungumzia?
Hiyo ndo tushaizungumza. Alikuwa anaingilia majukumu si ya kwake kwa sababu suala la kuivunja ndoa kuna utaratibu maalumu, na anayeweza kuvunja ndoa ni kadhi, ni kadhi. Kwa hiyo kuna utaratibu wake maalum, na pale Bakwata wana utaratibu, unaitwa mara tatu, alafu ukikosekana ndo unaletewa barua, unakwenda mahakamani, kule ndo unapewa hati ya talaka. Alafu ndo inakuwa hivyo, yani sio jambo la kukurupuka, kwa sababu kuna kadhi mkuu, kuna mufti, hao ndo watu wa juu kabisa. Alafu kuna makadhi wadogo wadogo, pia kuna mamufti wadogo wadogo, lakini sasa kukurupuka tu ni makosa.
Na hizi taarifa za kusema Mufti alikuwa akimbeba kwa sababu ni mkwewe.
Mufti alikuwa anambeba kabla hajawa mkwewe. Mufti kawaida yake yeye kuwabeba watu, kwa sababu yeye si mlezi. Yeye kawaida yake mufti kuwabeba watu, sote anatubeba kama vijana wake tu, si kwamba hiyo wanaingizia tu, yani watu wanaingizia tu vitu, haihusiani. Yani ukwe wake yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiba mwanamke mmoja wakati wa Mtume aliiba. Basi watu wakaja kumtetea, wakamtuma Usama ibn Zaid, kwa sababu huyu alikuwa anapendwa na Mtume, wakamtumia Usama bin Zaidi ende akamwombee msamaha yule mtu asikatwe mkono. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule Usama akakasirika, akasema, ya Usama, atashfa'u li haddin min hududillah, we Usama leo ushafikia kutaka kuombea hukumu ya Mwenyezi Mungu isitekelezwe katika ardhi. Basi mwisho wa yote akasema, lau anna Fatimata, lau kama Fatima binti yangu mimi sarikat, angeiba, laqata'tu yadaha, mi mwenyewe ningeukata mkono wake. Hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki hapindishi pindishi. Kwa hiyo mufti katika haki hapindishi pindishi. Hawezi kukutazama wewe kwa jicho la huruma eti kwa sababu ni mkwewe akakuacha tu uendelee kuvuruga mambo. Haiwezekani. Hiyo wanachomeka chomeka tu watu. Lakini mufti alikuwa anamlinda na kumhifadhi na kumuonea huruma kabla hata hajaoa binti yake.
Sasa labda kwa hili sakata sasa hivi, kama dini ya Kiislamu ni hatua gani mnapaswa kuchukua, kwa sababu inaonyesha kama inaweza ikaleta mgawanyiko au mpasuko? Wapo watu wanaosema hawa wako upande wa Mufti, hawa wanasema wako upande wa Alhad.
Watu wote wako upande wa mufti tu. Watu wote wako upande wa mufti. Hivi nikuulize swali labda. Wewe mfano mtoto wako anaumwa, kesha andikiwa achomwe sindano tatu. Sasa vile akichomwa sindano anapiga makelele, utaacha kumchoma sindano kwa sababu anapiga makelele?
Hapana.
Basi ni hivyo.
Sawa. Labda sasa ikitokea baadaye anaweza akarudishwa kwenye nafasi yake.
Tumekushalisema tangu mwanzo, kama atabadilika na ataomba radhi vile inavyotakiwa na watu wakamuona kweli kabadilika, wanaweza kumrudisha kwa sababu lile ni kama onyo tu, na yule alowekwa pale anaitwa qaim, yani kasimamia tu, yani kaimu wake, yani kasimamia tu kwa muda labda miezi 3 hivi, ndo hivyo kasimamia. Kwa hiyo inawezekana ndo kesha kuwa shekhe wa mkoa moja kwa moja, na inawezekana vile vile yakaja mabadiliko.
Mpaka pale atakapothibitishwa rasmi.
Naam, naam, naam.
Labda sasa wito wako kwa tunasema ni wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuhusiana na hili sakata lote. Wewe kama kiongozi wa dini unatoa wito gani sasa kwa ujumla kwa yale ambayo yanaendelea labda kwenye mitandao ya kijamii na nini, wito wako?
Mi wito wangu na waasa tu na wahimiza Waislamu kuwaheshimu viongozi wao, yani tuwaheshimu viongozi wetu, viongozi wa dini mpaka viongozi wa nchi tunatakiwa tuwaheshimu. Bila kuwaheshimu viongozi lazima kutatokea vurugu. Sisi tunakubali sisi wenyewe kwamba hawa ni kweli viongozi wetu, basi lazima tufanye ihtiramu, tufanye heshima. Tukifanya heshima basi kila kitu kitakaa vizuri, lakini tukifanya jeuri basi saa nyingine wanaweza kutuadhibu viongozi wetu adhabu ambazo hatuziwezi. Yani kama vile ulivyoona Shekhe wa mkoa yeye hakutarajia kama iko siku anaweza akatoka sehemu ile, lakini katolewa, na alomtoa pale ni kiongozi wa juu, Mufti. Kwa hiyo tukifanya heshima kwa viongozi wetu, basi kila kitu kitakaa sawa. Na jambo jingine la mwisho, naomba kwa Mwenyezi Mungu mtukufu adumishe amani katika nchi yetu na mhifadhi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wa serikali na viongozi wote wa dini. Mungu awalinde kuanzia Mufti na jopo lake. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awaepushie kila la shari ili wapate kutuongoza vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.